Na bila shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tume ya Taifa ya Takwimu nchini Tanzania imesema mfumuko wa bei kwa bidhaa za chakula imepungua kuanzia kipindi cha Februari mwaka huu hadi Aprili. Takwimu za kupungua kwa mfumuko wa bei zimetolewa leo na mkurugenzi wa takwimu za jamii wa tume hiyo, Bwana Ephraim Kwesigabo, ambapo ameeleza kuwa moja ya sababu za kushuka kwa mfumuko wa bei ni kutokana na serikali kuruhusu kuingizwa mchele kutoka nje.
Nikiangalia tarakimu zangu nilizonazo, mchele kwa mwezi uliopita ilikuwa imefikia wastani wa nchi nzima ilikuwa imefikia 2073, lakini kufikia mwezi wa Machi imefikia 1934. Na nyie ni mashahidi, mkienda kwenye masoko mbalimbali mtakuta bei zimeshuka kwa Dar es Salaam, sisemi kwa nchi nzima. Kwa hiyo kwa kuwa Dar es Salaam ni eneo ambalo linategemea sana vyakula kutoka nje, utaona kwamba hali halisi imeonekana wazi kabisa.
Tuendelee na Kurasa. Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi nchini Tanzania, Mheshimiwa Filipo Mulugo, amesema hoja za kushinikiza kujiuzulu kwa waziri wa elimu haitosaidia kutatua tatizo la kufeli kwa wanafunzi wengi wanaofanya mtihani wa taifa. Mheshimiwa Mulugo ametoa kauli hiyo wakati akizindua tovuti inayolenga kuwasaidia wanafunzi kujiendeleza kimasomo kwa njia ya mtandao, wakati ambapo wizara hiyo inakabiliwa na shinikizo la kutaka waziri ajiuzulu kutokana na matokeo mabaya ya mtihani wa kidato cha 4 wa mwaka jana.
Wenye mtandao huu sasa mimi nimewapenda, kwa sababu badala ya kuanza kuilaumu serikali, serikali haina vitabu, serikali si haina nini, wao wamesema no, swala la elimu ni swala la kijamii. Swala la elimu tusiachie serikali peke yake. Swala la elimu ni mimi na wewe na yule. Tupige makofi kidogo. Maka watu wengine wanafikiri Kawambwa na Mulugo wakijiuzuru kule basi ndio matatizo Tanzania yameisha elimu. No. Tusaidie serikali kufanya vitu kama hivi. Kaa na wewe ufikirie huko. Hivi kama shule hii haina madawati nifanyeje? Nifanyeje? Nifanye harambee ya madawati? Hivi kama shule haina vitabu nifanyeje? Nianzishe kitu kama hiki? Ndio vitu kama hivyo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha Walimu Tanzania kimesema kuwa bado serikali haioni athari ya walimu kugoma na ndio maana bado haitaki kuwasikiliza walimu hao. Hayo yameelezwa leo na Rais wa Chama cha Walimu Tanzania, Mwalimu Gratian Mukoba, wakati akieleza dhumuni ya chama hicho kuendelea kushinikiza serikali kuchukua hatua ya kuboresha mazingira ya ufundishaji kwa walimu.
CWT tangu mwanzo hakikuiona nia thabiti ya serikali kukubali kujadiliana. Katika kikao hicho CWT kiliombwa kiwasilishe madai yake serikalini ili serikali iandae hoja yake na kuiwasilisha kabla ya majadiliano kuanza. Sasa fikiria, tuko kwenye mgomo na mgomo wote mlioshuhudia na kila kitu kinajulikana, lakini bado tulipokwenda kwenye meza serikali ilidai tena tupeleke hoja yetu. Sisi hatukuwa na ajizi, tukaitayarisha upya tukaipeleka. Chama kiliwasilisha hoja ya walimu iliyokuwa na vipengele vifuatavyo. Tuliomba serikali iongeze uwekezaji kwenye elimu kutoka 1.4% ya pato la taifa hadi angalau 3.2% ya pato la taifa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.